Ambapo mna matone na mvua zinazonyesha za mageuzi za kiuchumi zina siri yake. Mambo hayaji duniani hivi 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 tu, yako na sababu na yuko msababishaji. Naomba nisimame hapa kwanza nikimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa heshima kubwa na baraka nyingi alizotujalia Watanzania. Tunasimama tukimshukuru Mungu, watoto wameimba, kwa sababu taifa letu hili Mungu ameliangalia, Mungu amelitembelea, Mungu ameliinua kwa kiwango kikubwa. Miongoni mwa mataifa mengi ya Afrika, taifa letu hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, limekuwa ndiyo kimbilio la nchi jirani yanapotokea matatizo. Wengi wamekuwa wakija Tanzania kwa sababu ya siri kubwa ya amani kubwa ya taifa letu hili. Mimi inawezekana sio mtabiri wala sio nabii, Tanzania imekuwa ni nyumba ya amani, nyumba ya makimbilio kwa mataifa mbalimbali. Viongozi wetu walioko kwenye taifa hili ni Mungu aliwachagua kwa nyakati zao kwa namna ya kipekee, na wamekuwa wasuluhishi wakubwa mno, na ndiyo maana baraka hizi Mungu ametukumbuka. Na misingi ya maendeleo haya ambayo tumeyaona kwenye mkoa wetu wa Geita, kwenye sheria hizi za mabadiliko yote makubwa, zina siri yake, na siri sio mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesoma vitabu vingi vitakatifu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi hapatikani kiolela. Kiongozi anayekuja duniani, anayeletwa na Mungu kuleta mapinduzi, hapatikani kiolela. Huwa anakuja kwa misukosuko mingine, na mara nyingi watu hawamkubali na watu pia hawamuelewi. Mimi nimesoma kitabu kitakatifu, Nabii Isa au Yesu alikuja kuleta ukombozi, lakini watu hawakumuelewa, hawakumwamini, wakampiga fitina. Akasema, kama mniamini mimi, ziamini kazi hizi zinazoonekana. Vipofu wanaona, viwete wananyamuka, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wagonjwa wanahubiriwa habari njema. Haya yalikuwa ni maneno aliyozungumza Yesu Kristu wa Nazareth katika ulimwengu huu. Ulimwengu ulikuwa haumwamini. Atatokeaje mtu mzuri katika maeneo kama haya? Tunaishi naye baba seremala, mvuvi, atatokeaje? Hili ndiyo changamoto ya ulimwengu. Akasema, ziamini kazi hizi ninazozifanya. Nani asiyejua katika taifa hili na Afrika na dunia kwamba kuna shujaa amezaliwa Afrika katika taifa la Tanzania anayeonyesha mwelekeo wa dunia? Nani asiyejua mtetezi wa wanyonge amekuja duniani? Mama lishe walikuwa wanafukuzwa, bodaboda hawana mahali pa kuweka mapaki, akina mama wakiuza vyakula wanafukuzwa. Leo hii ruhusa, ruhusa, ruhusa. Yuko mtetezi wa wanyonge. Rasilimali zilikuwa zinaporwa, nchi haieleweki, wagonjwa wanakufa, akina mama wanafia njiani kuelekea kwenye mahali kupata huduma. Leo hii mavituo ya afya yamejengwa, mahospitali makubwa yamejengwa. Yuko shujaa ameletwa na Mungu katika taifa hili. Leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata sisi ambao tulipata watoto wa mwisho tunatamani tuzae tena. Hospitali zimekuwa ni raha, vitanda vizuri, magodoro mazuri, television. Geita oye! Yuko shujaa, lazima watu waelewe. Manabii msikae kimya, waambieni watu tuna nini kwenye taifa hili. Kuchagua sio kuchagua. Lazima tuwafundishe watu kuchagua chema ambacho Mungu amekileta. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili niondoke, hii ni sehemu yako, nilikuwa nakupa utangulizi. Kiongozi, haya yaliyofanyika na kiongozi huyu wa awamu ya tano ni kama kazi ya mchonga kinyago. Kazi ya mchonga kinyago huwa inaanza kwa, anaweza kaanzia kichwani kuja huku au chini kuja huku.
Nikiangalia sura ya hichi kinyago naona miguu imechongwa vizuri, kiuno, lakini huku mbele bado sura. Kwa nini? Bado taifa hili linahitaji nabii wa kufanana na huyu. Ni kitendawili. Tunamhitaji nabii huyu, hatuna mwingine. Nasema kwa uwazi, kwa unyenyekevu, mbele za Mungu, mageuzi yanaonekana. Kama hatumwamini hao watu wanakuambia propaganda, kaangalie maflyover kule, utajua ameletwa na Bwana. Kaangalie zahanati, utajua ameletwa na Bwana. Kaangalie hospitali ya rufaa ya mkoa, utajua Mungu amemleta. Nenda Mara ukaangalie hospitali kubwa, utajua ameletwa na Mungu. Pita na barabara Buseresere Katoro, utaona hospitali, utajua ameletwa na Mungu. Nenda kaangalie wazazi wananyonyesha wakifurahi kwenye vitanda vizuri, utajua nabii ameletwa na Bwana. Kama uamini, watembelee wachimbaji wadogo wanakopesheka, utajua ameletwa na Bwana. Angalieni kazi alizozifanya. Tusibishane kwa sura, hatuhitaji mtu wa urembo. Uongozi sio mashindano ya urembo. Hatushindani kwa matusi. Kama unataka matusi, nenda jehanamu. Baba wa matusi ni Ibilisi. Karibu niseme Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue tuna kitu gani, tutetee yaliyo mema. Mheshimiwa mgeni rasmi, unisamehe, niliguswa na uchungu kwa sababu ya taifa langu. Watoto wameimba, nilisikia nalia hapa, nilishindwa hata kusema kama nitasimama hapa. Namshukuru Mungu sana mimi. Naomba usiku na mchana, tunataka watu wanaofanana na Dr. John Pombe Magufuli wawe 500 700 kwenye taifa hili. Tunawahitaji mno, wengine hakuna. Afrika imevurugika, kila mtu ni kibaraka, kila kitu Ulaya, Ujerumani, wapi ni marafiki zetu, lakini hao sio watakaotuletea mapinduzi. Mapinduzi yanaanzia nyumbani, mapinduzi yanaanzia hapa. Na maandiko yanasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Tanzania tumwangalie Mungu, tuwaheshimu viongozi waliotupatia. Nami pia nawaomba sana, nawaombea viongozi wangu wote wa Geita ambao wametoa nafasi kuwatumikia wananchi. Wanageita wangapi wataombea viongozi wote wa mkoa huu? Nyosha mkono juu. Hebu funga macho yako hapo ulipo. Sema, Mungu uliye hai, Mungu fanyaye kazi zako kwa nyakati, asante kwa ajili ya mkoa wangu wa Geita. Unawajua viongozi watakaotutumikia, walinde, waongoze, watetee, wape uwezo. Mungu mwema, fungua masikio yetu tusikie kweli, fungua mioyo yetu tuweze kuamini kwamba tunahitaji kufanya maamuzi ya busara, maamuzi matakatifu ya hatima ya mkoa wetu. Mungu tuwezeshe. Asante Mungu mwema kwa viongozi wema katika mkoa wangu wa Geita, na Mungu awabariki nyote. Tunamtegemea maajabu ya Mwenyezi Mungu, atatuletea viongozi, atatuletea mafanikio, atatuletea ushindi na maendeleo yatazidi kusonga mbele. Namalizia kwa kusema haleluya.